Mnamo Septemba mosi 1964, katika uwanja wa Taifa ambao sasa unafahamika kama Uhuru jijini Dar es Salaam, vijana takriban 1000 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar walikula kiapo cha uaminifu, utii na uhodari mbele ya maelfu ya Watanzania na Amiri Jeshi Mkuu hayati Julius Kambarage Nyerere. Hii ilikuwa baada ya maasi ya jeshi la Tanganyika Rifles mnamo Januari 1964.
Yale mauaji ya Silvanus Olympio yaliathiri sana nchi changa za Kiafrika. Kama mwendo utakuwa huu kwa sisi viongozi wetu wanauliwa na wanajeshi, itakuwa vipi? Maana kati ya ile 60 mpaka tunafikia 64 nchi nyingi zimepinduliwa. Kuna usalama gani wa viongozi wetu? Isiwe na kiongozi wetu siwe Nyerere huyo kauliwa, watu hawajui yuko wapi, na wanamsikia Kambona tunazungumza. Sasa huyo Kambona anazungumza, mbona tuambii Nyerere yuko wapi?
Kwa maana Tanganyika inawaita Waingereza waje wasaidie kuzima uasi wa askari.
Vijana hawa 1000 waliokula kiapo Septemba mosi 1964 ndio waliokuwa kitovu cha ujenzi wa chombo kipya cha ulinzi wa taifa changa la Tanzania, kufuatia muungano wa Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar hapo Aprili 26, 1964. Rais Nyerere alitangaza rasmi kuundwa kwa jeshi jipya Septemba mosi 1964 chini ya uongozi wa mkuu wa majeshi wa kwanza Brigedia Mirisho Samaghai Sarakikya aliyekuwa na umri wa miaka 30 kwa wakati huo.
Kwanza kabisa tulianza kuunda askari wa miguu, infantry, na Septemba mosi 64 ndio kikosi chetu ya kwanza kilihitimu mafunzo.
Majukumu ya msingi ya jeshi hili jipya yakatajwa kuwa ni ulinzi wa mipaka ya Jamhuri ya Muungano, ulinzi wa uhuru wa nchi na maslahi ya Jamhuri ya Muungano. Tangu kuasisiwa kwake Septemba mosi 1964, kwa haraka JWTZ ikawa nguzo muhimu kwa utengamano na utulivu wa nchi, lakini pia kikawa chombo muhimu kwa taifa la Tanzania katika kusimamia na kutekeleza sera za ndani na nje za Tanzania, hususan ile sera ya ukombozi wa kusini mwa nchi za Afrika na ulinzi wa amani. Hakika Septemba mosi 1964 ilikuwa siku ya kihistoria nchini na Afrika kwa ujumla, kwani hadi kufikia mwaka huo 1964 nchi nyingi za Afrika pamoja na kupata uhuru ziliendelea na majeshi yaliyorithiwa wakati wa ukoloni. Lakini Tanzania ndiyo lilikuwa taifa huru la kwanza kusini mwa Afrika kuvunja jeshi lililorithiwa kutoka katika ukoloni na kuanzisha jeshi jipya ambalo misingi yake kwa sehemu kubwa iliachana na utamaduni wa majeshi ya wakoloni. Ni nini hasa kiliwasukuma waasisi wa taifa kuvunja jeshi lililorithiwa kutoka katika ukoloni na kuanzisha jeshi jipya? Eneo ambalo leo linafahamika kama Tanzania, kabla ya ukoloni lilikuwa eneo lililojumuisha himaya mbalimbali za kiutawala kuanzia bara mpaka visiwani, ambapo tawala hizi zilikuwa na mifumo yake ya kijamii, kiuchumi na kisiasa, ikiwemo mifumo ya ulinzi na usalama. Lakini ujio wa wakoloni wa Ujerumani ulianza kubadilisha mambo. Mwaka 1891 Wajerumani waliunda jeshi ambalo lilijumuisha askari na maofisa wazungu 80 pamoja na askari wa Afrika kutoka Sudan takriban 3000. Vikosi hivi ndivyo vilivyoendesha mapigano na himaya za wenyeji pande zote za nchi na kuziweka chini ya kampuni ya Ujerumani ya Afrika Mashariki. Hata hivyo, baada ya utawala wa Kijerumani kukoma na kufuatiwa na ule wa Waingereza baada ya vita ya kwanza ya dunia, mwaka 1920 waliunda jeshi la mfalme lililofahamika kama King's African Rifles kwa lengo la kulinda maslahi ya dola ya kifalme ya Uingereza hapa Afrika Mashariki.
Kwa Tanganyika vilikuwepo vikosi viwili vya King's African Rifles, kimoja kikiwa Dar es Salaam ambacho nacho kilifahamika kama Colito Barracks na kingine kiliitwa Kalewa Barracks kilichokuwa huko Tabora. Majina ya vikosi hivyo yalitokana na majina ya maeneo ambayo vikosi hivyo vilienda na kushinda katika mapigano ya vita ya pili ya dunia. Kwa upande wa Zanzibar ambayo nayo ilikuwa koloni la Uingereza, licha ya kutoa watu kushiriki vita ya pili ya dunia, wakoloni hawakuanzisha jeshi au vikosi vyovyote vya kudumu vya King's African Rifles. Katika jeshi la King's African Rifles, maofisa walikuwa Waingereza na Waafrika walikuwa askari wa kawaida pekee, na wachache sana walipewa vyeo vya juu vya uaskari kama NCOs kusimamia Waafrika wenzao. Hali hii haikubadilika sana hata baada ya uhuru wa Tanganyika. Ni jina tu la jeshi ndio lilibadilika kutoka kwa King's African Rifles mpaka kuitwa Tanganyika Rifles. Muundo na utamaduni wa jeshi hili ulibaki ule ule wa kikoloni. Viongozi wa jeshi bado walibaki kuwa wazungu, huku Waafrika wachache walioanza kushika nyadhifa za uafisa wakiwemo maofisa wa Afrika wa kwanza watatu, yaani Kashmiri, Nyirenda na Mirisho Sarakikya. Maofisa hawa waliingia jeshini miaka ya mwishoni mwa 1950 na wale wa Afrika waliokuwa viongozi wa askari yaani NCOs, baadhi yao walipandishwa vyeo.
Wakati anasema sasa Africanization mwisho, jeshi lilikuwa halijaguswa kwa maana ya Tanganyika Rifles, maana baada ya kutoka kwenye King African Rifles, jeshi la mfalme la Afrika likaja kuwa Tanganyika Rifles baada ya uhuru. Kwa hiyo Africanization ilikuwa bado haijafanyika. Na sasa najaribu kufikiri kwa nini Africanization haikufanyika jeshini, kwa sababu ilishafanyika kwenye jeshi la polisi, wa vyeo vya juu kabisa vilishikwa na Waafrika. Ilishafanyika katika chombo cha usalama ilikuwa inaitwa Special Branch, ambayo ilikuwa ndio usalama wa taifa, Special Branch. Huko tayari ilishafanyika na Watanzania walishapewa madaraka na mkuu mpaka wakati maasi ya jeshi yanafanyika, mkuu wa usalama wa taifa alikuwa ni Mwafrika, anayejulikana kwa jina la Mzena. Kwa hiyo huko tayari kulikuwa kumefanyika, lakini jeshini hakukuwa kumefanyika mabadiliko yoyote, acha tu Africanization, hakukuwa kumefanyika mabadiliko yoyote kwa sababu muundo wa jeshi ulivyokuwa, mahusiano, maafisa wakuu wa jeshi walibaki kuwa wazungu, pamoja na kwamba kulikuwa na maafisa wachache sana wa Afrika au wanaitwa commissioned officer, wenye vyeo vya juu kama ma captain na kadhalika, lakini walikuwa ni wachache.
Jeshi hili la kikoloni licha ya kuwa na sifa ya kulinda maslahi ya dola la kikoloni, lakini pia lilikuwa na ubaguzi wa hali ya juu. Sio kwa askari wa Kiafrika pekee, hata wale wachache waliokuja kuanza kushika nafasi za uafisa walibaguliwa na hawakupewa heshima sawa na ofisa wa kizungu. Hali hii ilizua manung'uniko kwa askari wengi wa Tanganyika Rifles ambao waliendelea kuishi kinyonge na hali duni, huku wakishuhudia taasisi nyingine za serikali ikiwemo vyombo vya dola kama polisi na magereza kukifanyika Africanization. Inadaiwa kuwa hasira zaidi kwa askari hao zilikuwa zikizidishwa na jeuri ya maofisa hao wa kizungu wa Uingereza ambazo walikuwa wakiwafanyia askari wa Afrika. Mfano, Luteni Kanali Mans, Mwingereza ambaye alikuwa mkuu wa kikosi Colito Barracks, alikuwa akipendelea kuwaambia askari wa Kiafrika kuwa hakutakuwa na mabadiliko jeshini hata kama uhuru utapatikana. Jeuri hii ilimfanya achukiwe zaidi na askari wa Kiafrika. Zipo sababu mbalimbali zinazotajwa kwa nini serikali ya Tanganyika huru haikutilia maanani sana suala la Africanization kwenye jeshi. Kwanza, Inaonyesha kwa kiwango kikubwa wanasiasa watano hawakutambua nafasi ya chombo hicho kwenye nchi. Kutokana na kuwa sehemu kubwa ya harakati za uhuru wa Tanganyika zilihusu upatikanaji wa uhuru kwa njia ya mabadiliko ya kikatiba na si mtutu wa bunduki. Ndiyo maana baada ya uhuru kulizuka mjadala bungeni, wabunge watano wakitaka Tanganyika huru isiwe na jeshi. Badala yake masuala ya ulinzi wa taifa yakabidhiwe kwa Umoja wa Mataifa, kwa kuwa Tanganyika haina adui wa kupigana naye kivita. Lakini pia kutoa mfano kwa mataifa mengine duniani kuachana na masuala ya kuwekeza nguvu nyingi kwenye majeshi na vita. Lakini pia hata baadhi ya wabunge waliposhauri uanzishwe utaratibu wa vijana kupewa silaha kwa ajili ya kujilinda dhidi ya maadui wa nje, serikali ya Tanganyika ilieleza kwamba vijana wapewe plau za kilimo na sio silaha, kwa kuwa maadui wa nchi wameshaelezwa kuwa ni ujinga, maradhi na umaskini. Hata hayati Julius Nyerere mapema baada ya uhuru alionekana kutofikiria kuwepo kwa hatari yoyote kwa kitendo cha serikali yake kushindwa kufanya mabadiliko katika jeshi lililorithiwa kutoka kwa mkoloni.
Baada ya uhuru hawakuona kwamba kuna shida inaweza ikatokea kwa Africanization kutofanyika jeshini. Lakini pia kulikuwa na, kwa sababu hawastuki, kwa sababu nakumbuka Mwalimu anazungumza kabla ya maasi kutokea, akilinganisha matukio yaliyotokea Kongo, na kwa sababu kulitokea uasi, of course Lumumba ameuawa na uasi ulitokea jeshini, na Wamarekani walimsaidia Mobutu nadhani kumpa hela za kutuliza jeshi kwa kuwapa mishahara na kadhalika. Kwa hiyo ile hali ambayo ilitokea Kongo, katika kuitafakari Mwalimu hakuona kwamba inaweza ikatokea Tanganyika. Na huku ameshashughulika na wafanyakazi ambao ndio walikuwa na sauti kubwa ya kudai, kwa hiyo ameshajaribu kutuliza tuliza kidogo. Kwa hiyo akaona kuna ushwari na kwamba sasa ameanza mamlaka yake na madaraka yake yameanza kupata utulivu na unaita nini, stability. Kuna utulivu na utengamano. Kuna hali fulani ya utulivu na utengamano. Kwa hivyo hizo ndio naweza nikasema sababu ambazo pengine zilifanya wasione au wasistukie mapema swala la kufanya mabadiliko yaliyokuwa yanatarajiwa na askari kama yalivyokuwa yanatarajiwa na wafanyakazi wengine ya kufanya Africanization.
Mtu pekee aliyeonekana kutambua nafasi ya jeshi na kujiweka karibu nalo kupita kiasi alikuwa Oscar Kambona, katibu mkuu wa TANU, na ambaye baada ya Tanganyika kuwa jamhuri aliteuliwa kuwa waziri wa ulinzi na mambo ya nje. Oscar Kambona kwa nafasi yake hiyo anatajwa kuwa mara kadhaa alikuwa akijiweka karibu na askari pamoja na maofisa wa Kiafrika wa vyeo vyote, jambo ambalo lilikuwa kinyume na utaratibu wa kijeshi na liliwakera sana viongozi wa Tanganyika Rifles waliokuwa wazungu. Kwani kwa utaratibu wa kijeshi wa kufuata mnyororo wa amri haikutakiwa kwa waziri kujenga mahusiano ya moja kwa moja na askari na maofisa wa vyeo tofauti bila kufuata mnyororo wa amri.
Kenda Job Lusinde. Job Lusinde alikuwa na binamu yake katika wale askari ambao walikuwa pale Ikulu na linda geti pale. Akamwita pembeni Job Lusinde. Akamwambia, sisi bwana hatuna ugomvi na Mwalimu Nyerere, hatuna ugomvi, lakini hatutukera sisi, nchi tumeshapata. Sera ya Africanization ya kuwa vyeo vyote vitachukua na sisi wenyewe wananchi Afrika ipo, lakini hatuoni jeshini chochote kimefanywa. Rifles bado maafisa wale wale wazungu watukalia kichwani. Sasa hii kitu gani? Hatuna ugomvi na Mwalimu Nyerere sisi. Alafu akaongeza akasema, hii imeandikwa hapa, si maneno yangu mimi, imeandikwa hapa. Akasema, lakini nakwambieni nyinyi mkichukua upenyo huu Labda kumdhuru Nyerere, labda kama kumuua vile, kuwapishe mbali. Sisi tutakuwa ni nyinyi wote.
Tangu mapema, Kambona kwa kushirikiana na waziri wa mambo ya ndani ya nchi Job Lusinde walikuwa tayari wamefanikiwa kufanya Africanization kwenye vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama kama polisi, idara ya usalama wa taifa na magereza. Jaribio la kuongeza kasi ya Africanization kwenye jeshi lilijaribiwa kufanyika mwaka 1963 baada ya TANU chini ya katibu mkuu Kambona kupeleka kundi la vijana watano kupata mafunzo ya uafisa wa jeshi nchini Israel bila ya kushirikiana na viongozi wa Tanganyika Rifles. Jambo hili lilizua mtafaruku, lakini serikali ya Tanganyika ililazimisha viongozi hao wazungu wawakubali maofisa hao. Pamoja na kwamba wanajeshi hawakuhusika na mapambano ya uhuru na siasa hata mapema baada ya uhuru, walikuwa wanaelewa nini kilichokuwa kinaendelea nchini. Nao walikuwa na matumaini kwamba baada ya uhuru mambo yangebadilika hata kwa upande wao. Lakini Januari 7, 1964, serikali ya Tanganyika ilitangaza kusitisha zoezi la Africanization na kwamba sasa mtu hatopandishwa cheo eti tu kwa sababu ni Mwafrika, bali zitaangaliwa sifa zake. Ni katika kipindi hicho hicho mmoja wa askari katika kikosi cha Colito Barracks aliandika barua kwa kificho kwa viongozi wa serikali kuwa kuna jambo linapangwa kufanywa na askari kushinikiza madai yao yasikilizwe. Barua hii ilipowafikia viongozi wa serikali, waliwaita Mwingereza Brigadier Sholto Douglas aliyekuwa mkuu wa majeshi na wakuu wa vikosi vya Tanganyika Rifles kujadiliana nao kama kuna tatizo huko jeshini. Viongozi hao wa Tanganyika Rifles walikana kuwepo kwa shida yoyote na waliwaahidi viongozi wa serikali kuwa wangetuliza kama kungekuwa na shida. Lakini wiki chache baadaye, usiku wa kuamkia Januari 20, 1964, king'ora cha hatari kililia katika kambi ya Colito Barracks baada ya askari wachache waliosuka mpango wa uasi wakivalia magwanda ya kivita walielekea moja kwa moja kuliteka jengo la ulinzi wa lango la kikosi. Askari hao waasi walipiga king'ora cha hatari kilichoamsha askari na maofisa wote ambao walitakiwa kuelekea kwenye kombania zao kusubiri amri kama ilivyo kawaida ya taratibu za kijeshi. Lakini siku hiyo haikuwa hivyo. Maofisa wote wazungu na Waafrika waliokuwa wakiingia kambini hapo kutokea kwenye makazi yao waliwekwa chini ya ulinzi. Kisha baadaye aliibuka Sergeant Francis Hingo Ilogi na kuwatangazia askari kuwa maofisa hawana tena mamlaka na askari mpaka pale watakapotimiziwa madai yao na serikali. Lakini pia aliwaeleza kuwa watawaondosha kwa nguvu maofisa wa kizungu. Wakati hayo yanaendelea, baadhi ya maofisa wa kizungu ambao walichelewa kufika kikosini hapo na kuona wenzao wanakamatwa walikimbia kuelekea mjini. Maofisa hao ni pamoja na Brigadier Douglas aliyekuwa mkuu wa majeshi na Kanali Brian Masiandi aliyekuwa msaidizi wake. Muda mfupi baada ya Sergeant Ilogi kutoa hotuba, aliteua askari 20 kupanda magari kuelekea Ikulu mjini Dar es Salaam. Wakati hayo yanafanyika, tayari mkuu wa jeshi la polisi Elangwa Shahidi na mkuu wa idara ya usalama wa taifa Charles Emilio Mzena walifika Ikulu haraka baada ya kupata taarifa kutoka kwa mlinzi mkuu wa rais Peter Bwimbo, ambaye naye alitaarifiwa kuhusu maasi hayo na aliyekuwa mlinzi mkuu wa zamu wa Ikulu. Wanajeshi hawa walipofika Ikulu walishinikiza kuonana na rais, huku ikidaiwa kuwa Nyerere alitaka kuonana nao na kwenda Colito Barracks kuzungumza na askari walioasi, lakini wanausalama walimzuia kwa kumwambia kuwa hawezi kujua wamepanga nini. Hali ilikuwa tete kufikia hatua ya wanajeshi hao kushinikiza wangepiga bomu la aina ya mota kama wangezuiliwa kumwona Nyerere. Lakini mkuu wa idara ya usalama wa taifa Emilio Charles Mzena aliweza kuwashawishi waende kumwona kwanza waziri wa ulinzi Oscar Kambona, kwa kuwa madai yao yapo ndani ya uwezo wake kuyatekeleza. Hata hivyo, inaelezwa kuwa Mzena alichokuwa anafanya ni kupoteza nao muda ili timu iliyokuwa inamuondosha Rais Nyerere iweze kufika mbali ambapo angekuwa salama zaidi. Wanajeshi hao walipoenda kumchukua Kambona hadi Ikulu, Naye alitangaza kuyakubali maombi yao, lakini walimtaka waende naye Colito Barracks. Walipofika kikosini mapema asubuhi, askari hao walimlazimisha Kambona kukubali vyeo vipya walivyopeana na kutakiwa kumteua afisa wa jeshi Mwafrika aliyefahamika kama Elisha Kavana kuwa brigedia na mkuu wa majeshi na kiongozi wa maasi, na Sajenti Logi kuwa kanali na mkuu wa kikosi cha Colito. Hingo akaagiza vikundi vya askari kutawanyika ndani ya jiji la Dar es Salaam na kushikilia maeneo muhimu kama vile uwanja wa ndege, makao makuu ya mawasiliano ya simu na kuweka vizuizi kwenye barabara zote zinazoingia jijini Dar es Salaam.
Walikuja askari, kulikuwa na duka la jirani pale. Sasa hapo sisi watoto tumefuata, kuona askari tumewafuata nyuma. Wakaenda pale, yule mzee alikuwa ndani ya duka lake. Wakagonga, yule mzee akatoka, hakufanya chochote. Alafu akarudi ndani. Lakini kuna watu walijaribu kutaka kuingia ndani kama vile kupora lile duka, askari wakawazuia. Hicho ndo jambo ambalo nalikumbuka.
Jiji la Dar es Salaam lilizizima siku hii ya Januari 20, huku wananchi hawakujua nini kinafuata kwa sababu hawakusikia lolote kutoka kwa mkuu wa nchi juu ya kile kilichokuwa kinaendelea. Vibaka nao walipata fursa ya kuvamia maduka na kupora mali maeneo ya mjini.
Yale maasi yalipotokea, mawaziri wote walijificha, wote, isipokuwa labda hawa watatu, Kambona, Job Lusinde na Boki Munanka. Hawa utawasoma humu, lakini utamsoma Lusinde na Munanka peke yake. Kambona humu hatajwi, na Kambona ndiye kwa siku tatu ndio naweza kusema alishikilia nchi. Yaani kama mwalimu tuseme, tunasema kuwa kile cha mwalimu kwa siku tatu alikaa nani? Basi tutasema Oscar Kambona. Basi Oscar Kambona alikuwa kila baada ya nusu saa sauti yake utaisikia, sauti ya nani TBC, anaeleza hali iko hivi, hali iko hivi. Yeye ndio alikuwa anazungumza na wale askari walioasi.
Kwa mujibu wa Bwimbo katika kitabu chake, anaeleza waliweza kumtorosha Rais Nyerere kupitia geti la nyuma la Ikulu na kuelekea Kigamboni katika kijiji cha Salanda, ambapo walipata hifadhi kwa Mzee Sultan Kizwezwe wakisubiri hali ya mambo itulie. Simulizi nyingine kutoka kwa Mzee Kondo ambaye aliwahi kuwa msaidizi wa Kambona na afisa usalama wa TANU inaeleza kuwa Nyerere alitoroshwa kwenye gari la taka ili asionekane na askari waasi. Wakati hali ikiwa bado haitabiriki jijini Dar es Salaam, taharuki ilizidi kutanda miongoni mwa wananchi na wakereketwa mashuhuri wa TANU, mmojawapo akiwa Dossa Aziz aliyetoka nyumbani kwake Mlandizi kuja Dar es Salaam kufuatilia juu ya hatma ya swahiba wake na rais wa Tanganyika.
Mimi nilikuwa nakuzungumza mzee Dossa Aziz nyumbani kwake, akanambia ile siku ya maasi, mimi nimetoka hapa wakati nakaa Ruvu Mlandizi kule na Land Rover yangu, ameniambia, na nimechukua bunduki yangu. Mzee Dossa alikuwa na bunduki inapiga risasi 5, unaita 5 repeater. Mimi ndio siku nasikia na hadithi anasema bunduki yangu hii ni 5 repeater, yani kipiga moja inakuja nyingine mpaka inafikia 5. Sasa nimechukua. Sasa ikatokea mimi nimekwenda na kwenda kumtafuta Nyerere nijue yuko wapi, na kwa vyovyote mahali pa kwanza lazima alikwenda Ikulu, lakini mimi hakuniambia kama alifika Ikulu. Nikazungumza na mzee Kondo, na maneno ananiambia mzee Kondo, mimi nikamuuliza mzee Kondo ya maneno ananiambia, unaniruhusu mimi niseme niwaambie wasomaji wangu kuwa haya umeniambia wewe? Akasema hakuna tatizo.
Hata hivyo, wanajeshi wa kikosi cha pili cha Tabora nao waliasi kwa kuwakamata maofisa, huku kikosi cha tatu cha Nachingwea ambacho kilikuwa kidogo chenye nguvu ya kombania moja tu nacho kikaasi. Hatua hii ilipelekea hata mpango wa wanausalama kumsafirisha Nyerere hadi Tabora ili kuufanya mji huo kuwa makao makuu ya nchi kwa muda uligoma. Hata hivyo, askari waasi walifanikiwa kuwapeleka uwanja wa ndege maofisa wa kizungu na waliondolewa kwenda Kenya, ambapo napo japo maasi yalifanyika yaliweza kuzimwa kwa haraka. Hali ilianza kuonekana kutengemaa na Julius Nyerere baada ya kukaa mafichoni kwa muda wa siku mbili alijitokeza hadharani kutembelea maeneo ya wananchi yaliyoathirika na vurugu za maasi hayo.
Jioni siku hiyo ndio Mwalimu sasa keshatoka mafichoni alikojificha, kafanya mazungumzo na waandishi habari, wanamuuliza Mwalimu ulikuwa wapi? Mwalimu akajibu, mimi niko dukani nasikia. Siku zile haya maduka mengi yalikuwa ya Waarabu na walikuwa wanaweka radio, na ile radio wana tune station hizi mbili tu, TBC, na lazima weke taarifa habari. Na utakuta watu wamekuja pale, siku hizi kila mtu anaweza kuweza kununua radio, wanakwenda pale kusikiliza. Akitoka pale anatuna sauti ya Cairo kumsikiliza Umm Kulthum, Muhammad Abdul Wahhab, Fairuzi kusikiliza zile nyimbo zile. Ndio ulikuwa utamaduni wetu. Sasa mimi nifika pale ndio mwalimu anazungumza, anasema, unamuuliza ulikuwa wapi? Anasema I was in Dar es Salaam.
Lakini hali haikutengamaa kama ilivyodhaniwa. Kwenye vikosi vya Tanganyika Rifles hali ya nidhamu ilikuwa bado ni mbaya, na kulikuwepo kwa taarifa kuwa vyama vya wafanyakazi vimeunga mkono madai ya waasi na kuna mpango wa kufanyika kwa tukio lingine la uasi likiongozwa na vyama vya wafanyakazi kwa kushirikiana na askari wa Tanganyika Rifles. Kuwepo kwa madai hayo kulipelekea serikali ya Nyerere mnamo Januari 24, 1964 kupitia kwa makamu wa rais Rashid Kawawa kuandika maombi rasmi ya vikosi vya Uingereza vilivyokuwa kwenye manuari Bahari ya Hindi ili kusaidia kuwanyang'anya silaha askari wa Tanganyika Rifles. Operesheni ya kuwanyang'anya silaha wanajeshi wa Tanganyika Rifles ilijulikana kama Operation Floodgates na ilitekelezwa mapema asubuhi ya Januari 25, 1964 na maasi kwa ujumla yalizimwa.
Na yule Brigadier Sholto Douglas alipokuwa anaulizwa kwamba inaweza ikachukua muda gani kuzima maasi, akasema itachukua muda mfupi tu, hawa vijana na wafahamu. Na ilimstua kidogo Mwalimu. Akasema na jeshi gani ambalo linaweza uasi wake na nguvu yake inaweza ikazimwa haraka sana na kwa muda mfupi kiasi hicho. Na huyu anayeniambia ni Mwingereza. Kwa hiyo akaanza kufikiria aina ya jeshi alilonalo na muundo na falsafa yake.
Majira ya jioni ya siku hiyo, Januari 25, 1964, Nyerere alitangaza kupitia redio kuvunjwa kwa Tanganyika Rifles. Askari wote waasi walifukuzwa jeshi na viongozi wa uasi takriban 19 walifikishwa mahakamani, ambapo kati yao 14 walikutwa na hatia na kuhukumiwa kifungo cha miaka 12 jela. Nyerere aliahidi kuunda jeshi jipya la wananchi wenyewe litakaloendana na falsafa ya ujenzi wa taifa kama ambavyo wananchi wenyewe wanataka kulijenga. Katika kufikia hilo, Nyerere aliwataka wanachama wa Umoja wa Vijana Watano nchini kufika kwenye matawi ya chama na kujiandikisha ili kujiunga na jeshi hilo jipya.
Unataka kuunda jeshi jipya na falsafa ya jeshi unalotaka ni tofauti na falsafa ya jeshi hili, na wanajeshi hawa ambao wameasi shabaha zao ni tofauti na siasa iliyokuwa inaongoza jeshi walilokuwemo ni tofauti. Sasa unafanya nini? Kwa hiyo cha kwanza walichofanya ni kwamba waliita vijana watano, Tano Youth League, ndio wa mwanzo kabisa waliowaita kwenda kupigwa msasa na kuandaliwa kuwa askari wa kwanza wa jeshi jipya la Tanganyika, kwa maana ya Tanzania People's Defense Forces. Kwa nini? Kwa sababu Wao walikuwa tayari wamehusika. Kwanza wanafahamu siasa za nchi na siasa za kupigania uhuru, na wamejitolea tayari katika kupigania uhuru, na kwa hivyo siasa ya TANU wanaijua, na Mwalimu alitaka hivyo kwamba waifahamu siasa ya nchi na shabaha zake. Kwa hiyo siasa ya TANU na misingi ya TANU walikuwa wanaifahamu, na kwa hivyo kwa sababu nataka kujenga jeshi linalobeba falsafa na misingi na shabaha za chama kilichopigania uhuru. Kwa hivyo waliamini kabisa hawa vijana wanaweza wakawa ni rahisi kuunda hilo jeshi. Lakini walipoita waliweza kupata vijana 500, lakini walikuwa wanataka vijana wengi zaidi. Kwa hivyo ilibidi warudie wale ambao walikuwa sehemu ya jeshi lililovunjwa, lililoasi na kuvunjwa, lakini waliowaita moja walichofanya waliwapeleka National Service kabla ya. Kwa hiyo walifanya vetting kubwa sana. Vetting kubwa sana ilifanyika, na ikiwemo kuwapeleka Jeshi la Kujenga Taifa, wakapigwe msasa upya wa kisiasa na kizalendo.
Wito huu wa Mwalimu Nyerere ulipokelewa kwa ari na umoja kwa wananchi. Makundi mbalimbali ya kisiasa na kijamii yalifanya maandamano jijini Dar es Salaam kuunga mkono serikali ya Nyerere na wito wake kwa wananchi.
Mwalimu alikuwa na rafiki yake, baba yake naweza kusema, Mzee Mshume Kiyate, maarufu Mzee Mshume. Mzee Mshume alichukua kikoi kitambi, iko picha kipenda nitakurushia, akaenda kumvisha Mwalimu Nyerere kama alama ya kuambia mheshimiwa, juu ya yote haya yalitokea. Na mwaka uliopita 63 Nyerere alikuwa amevunja baraza la wazee watano, hawatakiwi kabisa kuonekana na ofisi ya tano. Hakuweka kinyongo yeye, alikwenda akamvisha kilemba kile kama ishara kuwa Mwalimu, yote haya yaliyotokea, sisi tuko nyuma yako, tunakuunga mkono.
Nyerere alimteua Captain Sarakikya aliyekuwa mkuu wa moja ya kombania ya kikosi cha Tabora kuwa brigedia na mkuu wa jeshi la Tanganyika, na Brigedia Kavana aliyepewa cheo na waasi kama mkuu wa majeshi alimshusha cheo kuwa meja na kamanda msaidizi wa majeshi. Lakini swali lililoendelea kuumiza vichwa ni nani aliyekuwa nyuma ya maasi haya kupelekea kile alichokiita Nyerere siku ya fedheha kwa taifa. Zipo nadharia mbalimbali juu ya msukumo wa uasi wa Januari. Mosi ni ule ambao umekuwa ukishikiliwa na Mwalimu Nyerere kwa kuwafananisha askari wale waasi na wafanyakazi wa kiwandani waliogoma. Kwenye hadhara mbalimbali, Mwalimu Nyerere amekuwa akionyesha kuwa hakukuwa na msukumo nje ya madai ya maslahi ya askari hao. Nadharia ya pili ilikuwa ni mkakati uliosukwa na Oscar Kambona, hoja ambayo ilishikiliwa sana na Waingereza wakati huo, wakimtuhumu kuwa alikuwa nyuma ya mpango huo, jambo ambalo Nyerere alilipinga na kumtetea mara kadhaa hadharani. Waingereza walimuhusisha Kambona kutokana na ukaribu wake na askari wa vyeo mbalimbali bila kufuata mnyororo wa amri wa kijeshi. Lakini pia kwa wakati huo Kambona alikuwa ni mmoja wa wanasiasa watano walioikosoa vikali Uingereza na alikuwa karibu na nchi za kikomunisti. Hivyo tuhuma zao dhidi ya Kambona huenda zilisukumwa na tofauti zao.
Wanaomba Mwalimu, huyu Kambona ndio alikuwa anachochochea dunia askari waasi bwana. Wanasema, na ukitazama kitabu kisoma humu, wanasema Kambona baada ya pale walikuwa na Uingereza na Mwalimu safari ya kikazi. Gazeti la Daily Telegraph la Uingereza, London pale, limeandika linasema Kambona kahusika na yale maasi. Wamekaa kwenye kikao na serikali ya Uingereza, mtu anasema Kambona kuwa mhusika. Kambona alilia machozi kwa uchungu kuwa hawa wanakwenda kunisingizia mimi jambo kama hili, wanataka kunigombanisha mimi na kiongozi wangu Julius Nyerere.
Kuwa mimi ndio nimewashawishi wanajeshi kuasi, wakati wenyewe wameasi kwa sababu madai yao, kiasi ambacho siku ile kwa ile hali ambayo Mwalimu alimuona Kambona, kama Kambona, wewe rudi hotelini kapumzike. Lakini maneno yaliendelea.
Nadharia ya tatu ni ile imeibuka hivi karibuni baada ya watafiti mbalimbali kupitia nyaraka za siri zilizowekwa wazi nchini Uingereza kuwa baada ya uhuru wa mataifa ya Afrika Mashariki, Uingereza ilikuwa inatafuta namna ya kuhakikisha inaendeleza ushawishi wake kwa nchi za Tanganyika, Kenya na Uganda. Moja ya mkakati waliotaka kuutumia ni pamoja na kuunda kamandi ya majeshi ya Uingereza Afrika Mashariki. Katika kufanikisha hili, Uingereza ilizishawishi serikali za mataifa huru ya Afrika Mashariki kuwa hawawezi kujitegemea kiulinzi labda mpaka baada ya miaka 10 baadaye. Uingereza ikayataka mataifa haya kuingia nao makubaliano kuleta kamandi moja ya majeshi yao kuyalinda mataifa haya ya Afrika Mashariki. Ushauri huu wa Uingereza ulipingwa na nchi zote tatu za Tanganyika, Kenya na Uganda.
Kwa sababu Waingereza walikuwa wameanza majadiliano na nchi za Afrika Mashariki za kuanzisha komandi ya jeshi la Waingereza ndani ya Afrika Mashariki. Na ukisoma mawasiliano yao, walikuwa wanataka kuwa na komandi ya Waingereza ndani ya Afrika Mashariki kwa hoja ya kiini macho cha kutaka kusaidia ulinzi na usalama katika eneo hili. Lakini kwa hoja ya msingi ukisoma nyaraka zao inaonyesha kabisa kwamba hiyo ndiyo ilikuwa namna pekee ya kuhakikisha maslahi ya Uingereza ndani ya yaliyokuwa makoloni yao katika Afrika Mashariki yanalindwa na kuendelezwa. Bahati nzuri hiyo hoja haikukubalika na viongozi wa Afrika Mashariki, na kwa hivyo hiyo komandi haikuweza kuanzishwa.
Huenda hii ndiyo inatajwa kuwa sababu ya Uingereza kuchelewesha kuwaandaa Waafrika wengi kwenye nafasi za kijeshi. Wachambuzi wengine wanaenda mbali na kueleza kuwa inawezekana hata sababu ya maofisa wa Uingereza kupuuzia madai ya askari yalitokana na msimamo huo, ili yakitokea maasi walete hoja kuwa nchi za Afrika Mashariki hazipo salama bila ulinzi wa Uingereza. Jambo hili linapewa nguvu na maelezo ya waziri wa mambo ya ndani wa Tanzania wa wakati huo hayati Job Lusinde, ambaye aliwahi kueleza kuwa moja ya kosa la kimkakati lililofanyika baada ya uhuru ni kuruhusu kitengo cha intelijensia cha Tanganyika Rifles kubaki chini ya Waingereza. Kitengo hiki ndicho kilikuwa na jukumu la kubaini malalamiko ya askari hata kabla ya maasi na kuipa taarifa serikali. Lakini pia inadaiwa kuwa huenda kitengo hiki kilijua kuhusu mpango wa maasi. Ndio maana Brigadier Douglas pamoja na maofisa wa kitengo hiki siku ya maasi hawakukamatwa. Wengi wao walitorokea mjini. Lakini pamoja na haya yote, kitendo cha kuyaalika majeshi ya aliyekuwa mkoloni kuja kuzima maasi kiliitia doa Tanganyika, ambayo kwa wakati huo Dar es Salaam ilikuwa ndio imetoka kuchaguliwa kuwa makao makuu ya Kamati ya Ukombozi ya Kusini mwa Afrika.
Na kimsingi alikuwa anataka kueleza kwao nini kimetokea na hatua gani ambazo Tanganyika imezichukua, na kueleza nadhani kwa nini Waingereza wameitwa. Kwa nini Waingereza wameitwa, na sasa baada ya Waingereza kuwa wamezima nini kifanyike. Na katika ule mkutano nadhani baadhi ya mambo yaliyokubaliwa ni kwamba Afrika itatoa jeshi. Waingereza hawatakiwi kukaa haraka kwa muda mrefu. Kwa hiyo Waingereza wakaondolewa.
Nigeria ilitoa kikosi cha askari wa ardhini na Ethiopia ilitoa kombania moja ya ulinzi wa anga. Wanajeshi hawa walikuja miezi michache baada ya maasi na kuondoka mapema mwezi Septemba ilipoundwa rasmi JWTZ. Mapema baada ya kuvunjwa kwa Tanganyika Rifles, Rais Nyerere aliunda kamati maalumu iliyoongozwa na makamu wa Rais Kawawa kuja kufikiria jeshi jipya la Tanganyika liweje. Kamati hiyo ya Kawawa ikaja na mapendekezo kuwa wanajeshi wa jeshi jipya lazima wapitie kwanza JKT kufunzwa uzalendo.
Katika kuunda jeshi, na nadhani wakati huo Mwalimu sasa akaanza kuwa karibu na jeshi na kuanza kufikiri na kutafakari Aina gani la jeshi liundwe na kazi zake shabaha zake zitakuwa nini na kazi zake zitakuwa ni zipi. Na kwa hiyo mwanzoni kabisa anasema kwamba jeshi letu lazima liwe jeshi la ulinzi wa wananchi wa Tanzania, sio jeshi la mtu, la kulinda mtu au la kulinda watu, kundi la watu katika nchi. Lazima liwe jeshi la ulinzi, ni jeshi la ulinzi wa wananchi wa Tanzania.
Hivyo vijana watano waliojiandikisha jeshini walipelekwa kwanza JKT na kisha kuanza mafunzo rasmi ya kijeshi mwezi Juni, ambapo walihitimisha mafunzo yao Septemba 1, 1964 kwa kula kiapo mbele ya Amiri Jeshi Mkuu. Lakini pia baadhi ya askari wachache wa Tanganyika Rifles wenye vyeo vya NCOs waliochujwa na kubakizwa jeshini kwa ajili ya kusaidia kutoa mafunzo na uongozi, nao walipelekwa kwanza JKT kabla ya kuendelea na utumishi wao kwa jeshi jipya. Katika hotuba yake ya Septemba mosi, Baba wa Taifa Nyerere aliwakumbusha wanajeshi kuwa wameunda jeshi jipya lenye misingi tofauti na ile ya kikoloni, kwa sababu wanataka jeshi kuwa sehemu muhimu ya ujenzi wa taifa jipya wanalotazamia wananchi. Tofauti na dhana ya kikoloni kwamba jeshi halihusiani na siasa, Nyerere alisisitiza kuwa hakuna jeshi ambalo halina siasa ndani yake, kwamba siasa ya jeshi la kikoloni ni kulinda maslahi ya ukoloni na siasa ya jeshi la wananchi ni kulinda maslahi ya wananchi. Katika kuhakikisha jeshi linaendana na siasa ya TANU, katika jeshi jipya kilianzishwa cheo cha kamisa wa siasa jeshini, ambapo mwaka huo huo 1964 aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Pwani na kada wa TANU Selemani Kitundu alipewa cheo cha luteni kanali na kuteuliwa kuwa kamisa wa JWTZ. Cheo hicho baadaye kikaja kushikwa na Brigedia Hashim Mbita, Brigedia Moses Nnauye na Meja Jenerali Abdallah Natebe.
Lisiwe na siasa, jeshi liwe mbali na siasa. Hiyo hoja Mwalimu alikuwa haikubali. Na akasema hakuna jeshi duniani la aina hiyo. Majeshi yote duniani yanakuwa na siasa. Na nakumbuka hapa kuna msomi anaitwa Amilcar Cabral, anasema alikuwa kiongozi wa ukombozi wa Guinea Bissau na Cape Verde. Anasema kwamba siasa ndio itaongoza bunduki, kwa sababu wao walitafuta uhuru kwa mtutu wa bunduki, na sio bunduki ndio itaongoza siasa. Kwa maana gani? Kwamba shabaha za kisiasa ndio zitaongoza kwa nini tunachukua mitutu wa bunduki kwenda kupigana. Na kwa hivyo huwezi kulitenga, kwa mantiki hiyo hiyo huwezi kulitenganisha jeshi na shabaha za kisiasa za nchi au za kundi fulani la watu. Kwa hiyo kwa mfano yeye anasema jeshi hili la Waingereza tulilorithi ni jeshi la Waingereza, jeshi la mfalme. Lina kazi moja, ni kulinda himaya ya mfalme, na pili kuhakikisha kwamba himaya yake ambayo ni makoloni katika Tanganyika yanaendelea, na kwa sababu halikubadilishwa, kwa hiyo liko hapa kuendeleza maslahi ya Waingereza ndani ya yaliyokuwa makoloni yao.
Jeshi lilifungamanishwa na siasa za TANU, ambapo baadaye mkuu wa kikosi alikuwa pia ndiyo mwenyekiti wa tawi la chama na kila kikosi kilikuwa na kamisa wa siasa. Sifa ya kuandikishwa jeshini ilitakiwa kuwa aidha mwanachama wa TANU kwa Tanzania bara au ASP kwa Zanzibar. Kilele cha kufungamanisha jeshi na siasa ya chama kilikuwa mwaka 1974 baada ya chuo cha maofisa wa JWTZ cha Kurasini na chuo cha kijeshi cha viongozi wa TANU cha Monduli kuunganishwa na kutolewa mwongozo kuwa afisa wa jeshi pia atakuwa kiongozi wa chama. Mfumo huu ulikuja kukomeshwa kisheria baada ya mapendekezo ya Tume ya Nyalali na kurejeshwa kwa mfumo wa siasa za vyama vingi mnamo mwaka 1992. Mara baada ya kuundwa kwa JWTZ, jeshi halikuwa na wataalamu wa kutosha wa uwezo wa kijeshi wa zana za kivita, ukiacha masalia ya zana za Tanganyika Rifles na silaha chache ambazo China ilitoa kama msaada baada ya ziara ya Kawawa na Sarakikya miezi ya mwanzoni baada ya kuvunjwa kwa Tanganyika Rifles.
Inadaiwa kuwa kulikuwa na maofisa 53 pekee ambao wengi wao walikuwa ni askari wasio na elimu rasmi, bali walipandishwa vyeo kutokana na weledi wao kwenye Tanganyika Rifles. Hali hii ilipelekea serikali kutafuta msaada wa kijeshi kutoka nchi rafiki kusaidia kufundisha maofisa na wataalamu mbalimbali wa kijeshi. Chaguo la Mwalimu Nyerere lilikuwa ni nchi za Skandinavia kutokana na siasa yao ya kuwa na mataifa yasiyoegemea upande wowote. Lakini nchi hizo ziligoma kwa kusema kuwa sera yao haiwataki kutoa misaada ya kijeshi, tofauti na ile ya kijamii na kiuchumi. Tanzania iliziomba pia nchi za Canada, ambayo mwezi Agosti 1964 ilituma timu ya wataalamu kufanya tathmini ya mahitaji ya kiulinzi nchini. Lakini ujio wa timu hii uligongana na ujio wa maofisa takriban 11 wa Jeshi la Ukombozi la Watu wa China waliokuja Tanzania kutoa mafunzo ya matumizi ya silaha ambazo zilitolewa na taifa hilo kama msaada. Jambo hili likawakera nchi za Magharibi ambazo zilianza kueneza propaganda kuwa Wachina hao waliokuja Tanzania wataipindua serikali kwa kuwa ndiyo tabia ya wakomunisti kuamini kwenye mapinduzi. Ilimkera zaidi Nyerere ambaye aliamua kufanya mkutano na waandishi wa habari wa kimataifa kuwaeleza kuwa maofisa wa jeshi la China waliokuja nchini wapo kwa ajili ya kutoa mafunzo na wengine ni wakalimani. Lakini pia kuhusu maofisa hao wa China kuwa watachochea maasi, Nyerere aliwajibu waandishi hao kuwa mbona Tanganyika Rifles haikufundishwa na Wachina na ilifanya maasi. Nyerere alienda mbali zaidi na kuwaambia waandishi hao kuwa Tanganyika Rifles lilifundishwa na Waingereza na kusimamiwa na Waingereza liliasi, na kuwauliza ni kwa nini wanaona Wachina kuwepo nchini ni hatari na sio Waingereza. Msimamo huu wa Nyerere unadaiwa ulipelekea nchi za Magharibi kuishawishi Canada kuleta msaada wa haraka wa timu ya maofisa wa jeshi lao kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa JWTZ ili Wachina na nchi za kikomunisti zisije zikapata nafasi ya kualikwa tena na Nyerere, ukizingatia kwamba tayari China na Usovieti zilikuwa zikitoa mafunzo ya kijeshi kwa vikosi vya Zanzibar baada ya mapinduzi ya Januari 12, 1964. Mapema Januari 1965, timu ya maofisa takriban 30 wa jeshi la Canada wakiongozwa na Kanali Price waliwasili Dar es Salaam na kuwa kundi la kwanza la wataalamu kutoka Canada kuanza kutoa mafunzo kwa JWTZ. Kundi hili liligawanyika katika maeneo mawili. Kundi la kwanza lilienda kuunda chuo cha taaluma mbalimbali za kijeshi na kundi la pili lilisaidia masuala ya ushauri wa kiutawala na utendaji kivita makao makuu ya jeshi. Mafunzo mbalimbali waliotoa wa Canada ni pamoja na mafunzo ya huduma, utawala, mawasiliano, sheria za kijeshi na mafunzo mengine ya medani. Mwaka 1965 Canada pia ilikubali ombi la kuisaidia JWTZ kuanzisha kikosi cha usafirishaji wa anga, ambapo askari na maofisa kadhaa wa JWTZ walipelekwa Canada kujifunza urubani na fani za ufundi wa viwanja vya ndege. Pamoja na uwepo wa Wakanada, Tanzania iliendelea kupeleka maofisa wake na askari katika nchi mbalimbali ikiwemo Uingereza, China, Urusi, Pakistan, Misri na Indonesia. Mwaka 1965 Wachina waliombwa kufungua karakana ya kwanza ya mafunzo ya ufundi karibu na kambi ya Lugalo. Karakana hiyo iliwekwa kwa lengo la kusaidia kurekebisha pia vifaa mbalimbali ambavyo Wachina walikuwa wamevitoa kwa JWTZ. Lakini pia mnamo mwaka 1966 Tanzania ilituma askari wake 60 na maofisa 10 kwenda nchini China kujifunza masuala ya vifaru. Jambo hili halikupokelewa vizuri na washauri wa kijeshi wa Canada ambao walisema kwamba kwa tathmini yao kwa wakati ule Tanzania haikuhitaji vifaru vya kijeshi. Uwepo huu wa Wachina uliwaudhi wa Canada kwa mujibu wa taarifa mbalimbali zilizoachiliwa hivi karibuni. Hivyo kujaribu kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha wanaitimizia matakwa Tanzania wanayoomba ili wasije wakapata aina ya msaada wanaohitaji kutoka kwa Wachina.
Ndiyo maana mnamo mwaka 1966 inaeleza kuwa Tanzania ilipokataliwa na Uholanzi ombi la kusaidia kuanzishwa kwa jeshi la majini, Wakanada walipata taarifa kuwa ndani ya saa 24 China ilifuata Tanzania na kuahidi kuweza kuipatia hitaji la kuundwa kwa jeshi la majini. Japo Tanzania ilisita kusubiri ofa nono zaidi kutoka kwa nchi ya Usovieti, mwaka 1968 baada ya ziara ya Nyerere nchini China, JWTZ ikatuma maofisa na askari wake kwenda kujifunza masuala ya uanamaji nchini China. Na hatimaye Disemba 8, 1971 kikosi cha kwanza cha wanamaji kilizinduliwa Kigamboni kikiwa na meli vita, boti za doria pamoja na mfumo wa rada za majini kwa ajili ya ulinzi wa eneo la Bahari ya Hindi. Ushindani baina ya China na Kanada ulitamatika mnamo mwaka 1969 ambapo Tanzania ilitangaza rasmi kuwa imechagua China pekee kuwa ndio washirika wao wa kimsingi wa masuala ya kijeshi. Hatua hii ilienda sambamba na kuwataka Kanada na Wasovieti waliokuwa Zanzibari kutamatisha programu zao za mafunzo na kuondoka nchini. Tangu mwaka 1969, China ikawa ndio mshirika mkubwa wa Tanzania kwenye masuala ya kijeshi, ambapo haraka ikaisaidia Tanzania katika ujenzi na mafunzo kwa kikosi cha ndege vita, viwanda vya uzalishaji bidhaa za kijeshi na ujenzi wa vyuo vya kutoa mafunzo mbalimbali ya medani. Pamoja na China kuwa mshirika mkubwa wa Tanzania kwenye masuala ya ulinzi, bado JWTZ iliendelea kushirikiana na nchi nyingine kama vile Usovieti, Uingereza, Pakistan, Cuba, Bulgaria, Romania, Ujerumani na India. Usovieti inatajwa kuwa ilisaidia sana Tanzania kuimarisha mifumo yake ya ulinzi wa anga miaka ya 1970, ambapo katika nyaraka za siri zilizoachiwa na mashirika ya ujasusi ya nchi za Magharibi waliitaja Tanzania kwa moja ya nchi za mwanzo kusini mwa jangwa la Sahara kuwa na mifumo ya ulinzi wa anga ya kisasa kwa wakati ule. Wiki tatu baada ya JWTZ kuundwa Septemba mosi 1964, wapigania uhuru wa Msumbiji chini ya Frelimo walifyatua risasi yao ya kwanza huko Msumbiji, kuashiria mwanzo wa vita vya ukombozi vya msituni.
Na Frelimo wameanza vita vya msituni mwaka 1964. Kwa hiyo ni miezi michache sana baada ya jeshi la Tanzania la Tanganyika kuundwa. Ilikuwa ni jeshi la Tanganyika. Ilikuwa mwezi wa 9 ilikuwa tayari ni Tanzania. JWTZ imeundwa 64, kwa hiyo tayari ilikuwa Tanzania. Kwa hiyo Mozambiki wameanza mapambano ya silaha. Sasa jeshi letu kwa mitazamo na shabaha zake likawa sio tu jeshi la kizalendo, likaongezewa shabaha na kazi, likawa jeshi la ukombozi. Na kwa kweli Jeshi la Wananchi wa Tanzania limejihusisha na lilijihusisha kwa karibu sana na shughuli za ukombozi wa bara la Afrika, hasa kusini mwa Afrika,
Frelimo walikuwa tayari wamejenga ngome zao na vituo vyao vya mafunzo ndani ya Tanzania, ikizingatiwa kwamba sera ya mambo ya nje ya Tanzania kwa wakati huo iliongozwa na dhana ya ukombozi wa bara la Afrika, na JWTZ kama chombo cha wananchi ilibidi kiwe mstari wa mbele katika utekelezaji wa sera hiyo. Hivyo JWTZ ilishiriki kutoa mafunzo kwa vikundi vya wapigania uhuru wa nchi mbalimbali kama vile Frelimo, ZANU, ZAPU, MPLA, ANC, PAK na SWAPO. Vikundi hivi vilifungua kambi maeneo mbalimbali ya Tanzania kama vile Kongwa, Bagamoyo, Mgagao, Chunya na Chingwea na Masonya. Katika kufanikisha hili, JWTZ iliunda kikosi maalumu mnamo mwaka 1969 kilichoongozwa na afisa wake Muhidin Kimario. Kikosi hicho kilikuwa na kazi ya kuratibu masuala ya utunzaji na usambazaji wa silaha kwa wapigania uhuru.
katika kutoa mafunzo, katika kuratibu Watu hata kama walikuwa wanafundishwa kwingine, kwa mfano watu hawa vijana kutoka Afrika Kusini, Zimbabwe, Mozambique na kwingine waliweza kuja hapa, lakini kuna nchi ambazo pia zilikuwa zinasaidia kutoa mafunzo, lakini wataletwa hapa, watapokelewa hapa, halafu watapelekwa labda Algeria ambako mafunzo yalikuwa yanatokea, au Uchina na kadhalika. Wakirudi, wakipokelewa, watafikia katika kambi ambazo pia zilikuwa jeshi la wananchi wa Tanzania lilikuwa linazisimamia na kuziratibu. Silaha zilivyokuwa zinakuja zilikuwa zinapokelewa Dar es Salaam. Uratibu wa usafirishaji na kuzipeleka kwenye mstari wa mbele wa mapambano, yote mambo ya logistics na nini yalikuwa yanafanywa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa kushirikiana na wanajeshi waliokuwa mstari wa mbele.
Lakini pia Tanzania ililazimika mara kadhaa kumwaga damu ya wapiganaji wake pale inapobidi kukabiliana na serikali za kikoloni zilizokuwa zinawawinda wapigania uhuru. Ureno ilikuwa inarusha mara kwa mara ndege zake ndani ya Tanzania na kuangusha mabomu kwenye vijiji kwa lengo la kudhoofisha morali ya Frelimo na Watanzania. Katika hatua kama hizo, ilibidi Tanzania nayo ijibu mapigo, kushambulia vikosi vya Wareno hata ndani ya Msumbiji pale wapigania uhuru wanapokuwa wamezidiwa. Mfano, Jenerali Sarakikya amewahi kueleza katika utafiti wa SADC kuwa akiwa mkuu wa majeshi miaka ya 1972 aliamua mwenyewe kufanya ziara ndani ya Msumbiji katika maeneo yaliyokombolewa na Frelimo pamoja na maeneo ambayo bado yalikuwa na mapigano makali. Ziara hii ya Sarakikya ilikuwa na lengo la kuangalia hali na morali ya Frelimo. Baada ya ziara hiyo, Sarakikya anasema alimtaarifu rais kuhusu uzalendo na vikosi vya wapigania uhuru na uimara wa vikosi vya JWTZ kulinda mipaka. Sarakikya alimweleza Nyerere kuwa hali ya huduma kwa vikosi vya Frelimo ni mbaya na kama Tanzania haitochukua hatua ya haraka, Frelimo watafurushwa na Wareno hata kwenye maeneo waliokwisha yakomboa. Taarifa hii ya Sarakikya inatajwa kupelekea serikali kuongeza msaada wa nguvu na mali kwa wapiganaji hao wa Frelimo kwa kuwapatia mahitaji ya askari, zana zaidi za kijeshi na msaada wa kimedani. Hata baada ya uhuru wa Msumbiji, Tanzania ilipeleka vikosi vyake nchini humo kusaidia shughuli za ulinzi na mapambano ya ukombozi, hususan katika mpaka wa Msumbiji na Rhodesia Kusini, ambapo siku hizi inafahamika kama Zimbabwe, ambayo nayo bado ilikuwa ikitawaliwa na walowezi. Ukiachana na ulinzi wa mipaka ya kusini iliyokuwa inakabiliwa na hatari kubwa ya uvamizi wa Wareno, hasa wakati wa mapambano ya uhuru wa Msumbiji mnamo mwaka 1971, kwa mara ya kwanza vikosi vya Tanzania ilibidi vikabiliane na vikosi vya Uganda chini ya Idi Amini vilipojaribu kuvuka mpaka na kushambulia askari polisi waliokuwa mpakani. Vikosi vya Uganda vilijaribu kuingia Tanzania baada ya askari wa JWTZ waliokuwa mpakani kuwakamata askari wawili wa Uganda waliovuka mpaka wakiwa wamevaa nguo za kiraia. Hiki ni kipindi ambacho uhusiano kati ya Uganda na Tanzania ulidorora baada ya Amini kuingia madarakani kwa kuipindua serikali ya Obote. Mgogoro huu ulilipuka tena mnamo mwaka 1972 baada ya wakimbizi wa Uganda wakiongozwa na Obote aliyekuwa akiishi Tanzania kufanya jaribio la kutaka kurudi tena Uganda kuangusha serikali ya kijeshi ya Amini. Jaribio hili linaelezwa halikuwahusisha JWTZ moja kwa moja na badala yake serikali iliwatumia JKT ambao wakati huo walikuwa wakijitegemea kusaidia kuwaratibu wakimbizi hao wa Uganda. Mwaka 1978 mpaka mwaka 1979 Tanzania ililazimika kuingiza jeshi lake moja kwa moja baada ya vikosi vya Amini kuvamia eneo la kaskazini mwa mto Kagera na kutangaza kuwa ni ardhi ya Uganda. Vita hii ilionyesha hatua ya juu ya uzalendo wa JWTZ ambalo liliingia Uganda na kupokelewa na wananchi kama wakombozi badala ya wavamizi.
Tukio lingine ni lile la mwaka 1973 dhidi ya Burundi, ambapo JWTZ ililazimika kuwatandika wanajeshi wa Burundi waliokuwa wanaingia Tanzania na kufanya mauaji kwenye vijiji. Mgogoro huu uliweza kumalizwa kidiplomasia baada ya Burundi kukubali kulipa gharama na kutekeleza masharti ambayo Tanzania iliyatoa kutokana na uchokozi wake. Lakini sio tu ulinzi wa mipaka ya Tanzania, bali hata ulinzi wa mataifa washirika, JWTZ imekuwa mstari wa mbele. Mfano, tangu mwaka 1977 Tanzania ilihusika sana na ulinzi wa serikali ya kijamaa ya Albert Rene wa Shelisheli, ambapo kundi la kwanza la wanajeshi wa Tanzania likiongozwa na Meja Hassan Ngwilizi na Captain Abdulrahman Shimbo walienda Ushelisheli kutoa mafunzo na kusaidia masuala ya ulinzi wa taifa hilo. Abdulrahman Shimbo, ambaye baadaye alikuja kuwa mnadhimu mkuu wa JWTZ, hivi karibuni ameweka wazi ushiriki wake katika operesheni hiyo ya kijeshi, ambapo anaeleza kuwa alipoondoka Hassan Ngwilizi, yeye ndiye aliyeongoza wanajeshi wa Tanzania na Shelisheli katika kupambana na mamluki walioshirikiana na makaburu wa Afrika Kusini kutaka kupindua serikali ya Rais Albert Rene. Mwaka 2008 kupitia mission ya SADC, Tanzania iliongoza majeshi ya SADC kukikomboa kisiwa cha Anjuani kilichopo Komoro baada ya kuchafuka kwa hali ya hewa nchini humo. JWTZ ina historia ndefu na kisiwa hicho, kwani miaka ya 1970 iliwahi kupeleka wanajeshi wake kusaidia shughuli za ulinzi na mafunzo ya jeshi la nchi hiyo. Katika mission za jumuiya ya kimataifa kulinda amani, inaelezwa kuwa kwa mara ya kwanza Tanzania ilitakiwa kupeleka vikosi vyake nchini Angola mnamo mwaka 1977 kuitikia wito wa Umoja wa Mataifa kupeleka walinda amani katika moja ya eneo lenye mgogoro nchini humo. Hata hivyo, kikosi cha Tanzania kilichokuwa tayari kimejiandaa kwa kazi hiyo hakikuweza kwenda nchini Angola kwa sababu ya kulipuka kwa vita huko Kagera. Kikosi hicho, kwa kuwa kilikuwa na utayari wa hali ya juu, kilipelekwa mstari wa mbele huko Kagera. Lakini JWTZ imeshiriki majukumu ya ulinzi wa amani huko Liberia, kisha baadaye Lebanon, Sudan, DRC na Afrika ya Kati. Kwa miaka yote kupitia msingi wake, JWTZ imekuwa msingi imara kwa utulivu na utengamano wa Tanzania. Ikizingatiwa Tanzania imekuwa ikizungukwa na mataifa mengine ya ukanda wa maziwa makuu ambayo yamekuwa yakikumbwa na kukosekana kwa utulivu na vita za wenyewe kwa wenyewe. Hata hivyo, pamoja na haya yote, bado kama ilivyo kwa majeshi mengine yote ya nchi zinazoendelea duniani, linakabiliwa na changamoto za kimsingi, ikiwemo uwezo wake wa ndani kuzalisha mahitaji ya zana na utaalamu unaohitajika kulingana na wakati. Changamoto ya pili ni ugaidi unaoendelea kutesa mataifa jirani yanayoizunguka Tanzania. Japo Tanzania imekuwa mstari wa mbele kushirikiana na mission za kikanda na mataifa jirani kupambana na ugaidi. Changamoto ya tatu ni maendeleo ya sayansi na teknolojia, hususan kwenye masuala ya ulinzi wa kimtandao, ambapo dunia hivi sasa imeendelea kiasi kwamba taifa linaweza kushambuliwa na kuhatarisha utengamano wake kupitia mashambulizi ya kimtandao. Sasa hii itahitaji JWTZ siku zote kujitahidi kuwa mbele ya wakati kuhakikisha Tanzania inaendelea kubaki salama. Sambamba na hilo, pamoja na JWTZ kwa sehemu kubwa kukubalika na wananchi, bado kumekuwepo na changamoto ya malalamiko ya baadhi ya Watanzania kutaka mifumo ya kisheria na kikatiba iimarishwe ili kuzuia kundi moja la kisiasa kunufaika zaidi kisiasa kupitia JWTZ. Mfano, wanasiasa hasa wa vyama vya upinzani wamekuwa wakikosoa mara kadhaa mianya ya kikatiba kuruhusu baadhi ya maofisa waandamizi wa jeshi kutoka utumishi wa jeshi na kwenda kutumikia moja kwa moja nafasi za kiuongozi zenye nasaba na siasa za vyama. Mfano ni wakuu wa mikoa na wilaya, ambao kimuundo wa kiutendaji wa chama tawala ni wajumbe wa kamati za siasa za wilaya na mikoa. Endelea kufuatilia The Chanzo. Mimi ni Shafii Khamis.